Was one of the founders and pillars of the church. And so today we are here to mourn with you. To the wife, Cindy Gathoni, and the 6-year-old daughter, Muthoni, who hardly would be able to comprehend what is happening around today, but who will wake up not to see the father, will not be able to get the comfort and the warmth of a father when they need them. We are with you and we pray for you during this difficult time.
Mzee Kimani Ngunjiri na familia yako kwa huyu kijana Arthur. Sisi wote tumekuja hapa mjue ya kwamba mbali na kumpoteza huyu kijana, mko na marafiki ambao wamekuja ili mzigo huu tuwasaidie kubeba na uzito ambao mko nao tuweze kuifanya iwe nyepesi. Asanteni sana, na sisi zote tufanye kazi kwa kushirikiana. Mungu awabariki sana. Thank you.
Na mtazamaji, hebu turejelee taarifa inayofungamana na masuala ya kafyu kufunguliwa au la, haswa matarajio ya hapo kesho, na huku wananchi wakisubiri kwa hamu kusikia ni yapi atakayojiri haswa kutoka kwa tangazo la Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho, haswa kuhusiana na kanuni za kukabiliana na janga la korona, baada ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kutangaza hapo jana kwamba rasmi taifa limeingia katika awamu ya tatu ya maambukizi ya korona. Je, kafyu itaondolewa? Tunaungana sasa moja kwa moja na mwanahabari wetu Elvis Kosgei kutoka mjini Eldoret, ambaye anahoji hoji na kuzungumza na wadau katika sekta mbalimbali. Elvis.
Naam, Matambo, siku nzima tumezunguka katika eneo zima la North Rift kubaini kutoka kwa wafanyabiashara, kina mama sokoni, ili tujue tu wanataraji nini hasa kwa Rais Uhuru Kenyatta wakati atakuwa anazungumza kesho. Na tumeona wengi kwamba kutokana na jinsi uchumi ulivyo, wengi wameonekana kuathiriwa kiasi kikubwa, hasa maeneo ya burudani. Kwa kweli tumezungumza na baadhi ya mameneja wasimamizi, wanasema kwamba kweli janga hili la korona limewapiga kabisa, hata kuwawezesha kwamba hawawezi kuijikimu na kuwezesha familia zao. Basi nitazungumza na vijana wawili hapa watuambie jinsi mambo yalivyo tangia ujio wa korona mwaka mmoja sasa umepita, mambo yako namna gani? Labda ujitambulishe tu kwa majina yako, tangia ujio wa korona sasa ni mwaka mmoja, kesho Rais Uhuru Kenyatta anaenda kuzungumza, mumeathirika kwa kiasi gani?
Okay. Kwa majina naitwa Jeff Movers. I'm the man behind running Timber Club Timber. This is by the in Club Timber. Na imekuwa changamoto for those 365 days haijakuwa rahisi. Ukiangalia club wakati inajaa full capacity inakuanga 1000 people. So saizi ni challenge kabisa considering kwamba Club Timber ni club ambayo tulikuwa tumefind niche in the market kwamba it's a late night club. Yeah, so imekuwa challenge sana mchana kwa truck clients. That's why tunapata kazi ngumu sana. So imekuwa very challenging. Club Timber iko na wafanyakazi kwa jumla karibu watu 150. So wakati corona ilikuja, familia nyingi sana iliathirika, ziliathirika. Yes.
Kwa hiyo mnapata hasara kiasi gani? Mapato yalikuwa labda mnapata kiasi gani, lakini kwa hivi sasa tangia ujio wa korona mnalazimika kufunga saa 4, mapato yako vipi?
So kitambo wakati tulikuwa tuna operate full time, tulikuwa tunafanya kazi nzuri sana, but currently ukiangalia tunafanya in like profit margin almost 20% from 100%, so ni kibarua kigumu sana.
Ndio.
Ukiangalia kama personally nilikuwa na timu kubwa, nilikuwa na vijana wengi, nilikuwa na walea karibu 12, ilibidi wengine ni wachuje, so saizi nimebaki na vijana wa sita peke yake kwa sababu singeweza kabisa. Yes.
Wakati rais anaenda kuzungumza hapo kesho, wewe binafsi yako unatarajia kusikia nini ambayo itawasaidia nyinyi vijana? Kuna mambo ya curfew, nasikia kwamba ifikapo saa 4, saa 3 watu wastahili kuonekana nje. Unatarajia nini kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta?
Ah, raisi, kama utanisikia tafadhali, tunaomba haki. By the way, we are seriously praying that tomorrow at least hata tuongeze masaa, hata kama hata open the country, because now that tunasikia kuna hiyo third wave, we are really praying and hoping that at least as kutuongezea masaa kufanya kazi, for some of us tutapona. Yes.
Asante sana. Wacha vile vile nisikie hisia kutoka kwa kijana mwingine hapa. Kaka, unakuita nani? Ujio wa corona sasa ni takriban mwaka mmoja, mmepata hasara kiasi gani? Mmekuwa affected kivipi?
Kwa majina naitwa Gilbert Mkule na mimi ndio General Manager wa Club Timber. Na kusema ukweli tumekadiria hasara kubwa sana kwa sababu almost a third or three quarters of our revenue hatupati kwa sasa. Imebidi ni lay off some staff ambayo sasa hiyo ni livelihoods ambazo zimepotea hivyo, na sisi tunatarajia rais wetu aweze kuondoa hii curfew because right now tuna practice self regulation. Ukiangalia nyuma yangu tumeweza ku adhere to hizo restrictions za COVID-19, tumeweka social distancing na tuna hiyo uwezo ya ku self regulate sisi wenyewe so that tuweze pia na sisi kuchungana na huu ugonjwa wa corona. Asante.
Kwa hiyo mwisho kabisa, kando labda mambo ya kafyu na mambo mengine, ni nini sana rais akiangazia utaona kwamba itafungua njia ya wafanyabiashara?
Mimi ningependa curfew iendelewe ama masaa za curfew zipunguzwe. Hiyo itamaanisha either tuextendiwe masaa ili na sisi tuweze kuwezesha biashara yetu iendelee na tuweze kuwezesha wafanyikazi wetu pia wapate mapato yao ya kila siku.
Okay.
Yeah.
Asante sana Lofty, ndizo hisia na maoni kutoka kwa wafanyabiashara hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, na kama unavyoona nyuma yangu tu ni eneo ambalo limesalia mahame tangia ujio wa corona. Unasema kwamba ni klabu ama ni eneo la burudani ambalo lilikuwa na mudu zaidi ya watu 1000, lakini hivi siku za hivi karibuni kutokana na zile sheria ambazo ziliwekwa na Wizara ya Afya, basi imekuwa tatizo kupata wateja, manake wanachungana na labda ule usambao wa virusi vya corona. Matambo.
Asante sana Elvis kwa maoni hayo ya wakazi wa mji wa Eldoret. Kabla Elvis kupata moja mbili, wacha tuchukue pumziko fupi kidogo. Usiondoke, tutarejea katika muda usio mrefu.